Mheshimiwa Mwenyekiti, Wakala wa Barabara ya Mkoa wa Katavi inahudumia mtandao wa barabara wenye urefu wa kilomita 1201.81. Barabara kuu ni kilomita 481.5, barabara za mkoa ni kilomita 720.31. Ndani ya kilomita hizo kuna kilomita 317.28 ilikuwa kiwango cha lami na kilomita 884.53 ni kiwango cha changarawe. Mkoa una madaraja 222 ambayo yapo kwenye barabara kuu na barabara za mkoa. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ndani ya kilomita hizo ya kilomita 317.28 kuna kilomita 33 ambazo taa za barabarani tayari zimeshawekwa, na katika maeneo ambayo yamewekwa ni barabara kuelekea Vikonge, barabara ya Tabora Mpanda, barabara ya kuelekea Mapinduzi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha tunategemea kuweka taa za barabarani urefu wa kilomita 5 katika maeneo yafuatayo: eneo la Magula, halmashauri ya Nsimbo, Mgorokani, Sitalike, Majimoto, Inyonga pamoja na Mapili. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa miradi ya matengenezo ya barabara, ofisi ya Wakala wa Barabara Mkoa wa Katavi ilisaini mikataba 28 na wakandarasi mbalimbali. Miradi hii imekamilika kwa ujumla, utekelezaji wake ni 100%. Hii ni miradi ya 2021 22. Katika mwaka wa fedha 2022 2023 serikali imeanza utekelezaji wa ujenzi kwa kiwango cha lami katika barabara zifuatazo: Ujenzi wa barabara ya Mpanda Uvinza Kanyani Kasulu kilomita 254.4 sehemu ya pili lot 2 Vikonge Ruhafwe kilomita 25. Mkataba huu umesainiwa tarehe April 2022 kati ya mkandarasi MS China Hainan International Corporation Group Company Limited of China na mtendaji mkuu kwa gharama ya bilioni 35.6. Aidha, ujenzi wa mradi huu ulianza Julai 2022 na mkandarasi anaendelea na kazi akisimamiwa na TECU kwa maana TANROADS Engineering Consulting Unit kupitia ofisi ya meneja wa wakala barabara mkoa wa Katavi. Utekelezaji wa mradi huu katika hatua za mwanzo kabisa, hatua ya kuandaa mitambo na nini ishakamilika, mkandarasi ameshaanza kazi. Upembuzi yakinifu na usanifu wa kina barabara ya Kagwira Karema yenye urefu wa kilomita 112. Utekelezaji wa mradi huu unahusisha kufanya upembuzi yakinifu, usanifu wa kina wa barabara na unafanywa na kampuni MS Cloud Tech Consult Limited. Hatua ya utekelezaji ni 95%, milioni 448.8 zimetengwa kwa ajili ya kazi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakuja kwenye upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara ya Mpanda Ugalla Kaliua Ulyankulu mpaka Kahama yenye urefu wa kilomita 457. Utekelezaji wa mradi huu unahusisha kufanya upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa barabara. Mhandisi mshauri MS Cloudtech Consult Limited amewasilisha nyaraka za usanifu kwa mwajiri ambaye kwa sasa anafanya mapitio ya mwisho na utekelezaji wake upo 95%. Ya mwaka 2022 2023 katika levo ya mkoa, jumla ya shilingi bilioni 17.254 zimetengwa kwa ajili ya matengenezo ya barabara na ukarabati. Bilioni 12.743 kutoka mfuko wa barabara, bilioni 4.511 kutoka fedha za mfuko wa maendeleo. Taratibu za kuwapata wakandarasi zimekamilika kwa 100%. Katika mwaka huu tunategemea kuwa na miradi 39. Katika miradi hiyo 39, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba ni taarifu bodi yako tayari certificate za exempt msamaha wa kodi miradi 30 tumeshapata, imebaki miradi 9 tunaendelea kuifuatilia. Tumepata unafuu kiasi kikubwa sana safari hii, kwa maana maombi yote yanapitia kwenye mfumo ambao TRA wenzetu wa TRA wametengeneza mfumo, kwa hiyo imekuwa ni rafiki kidogo na muda umekuwa mfupi. Wakala umeendelea kudhibiti magari mazito Kwa kuyapima yakiwa na mzigo na ikibainika yamezidisha uzito, kuyatoza gharama za uharibifu kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani, Road Traffic Act ya mwaka 1973, kwa lengo la kutunza usalama wa barabara na kudhibiti uzito wa magari barabarani. Miezi miwili mitatu hapo nyuma tulipata changamoto ya baadhi ya wananchi wasio na nia njema na serikali hii, walizikata taa za barabarani tatu maeneo ya Misunkumilo kwa nia ya kuziba na kuchukua chuma chakavu. Tulibahatika, zilikuwa zimekatwa, lakini tulibahatika kabla hawajaondoka nazo, baadhi askari jamii pale katika eneo walitoa taarifa na tukawahi kuzibaini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha 22/23 wakala umeidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 14.2 kwa ajili ya matengenezo ya barabara, madaraja, usimamizi kwa mchanganuo ufuatao: fedha za matengenezo ni bilioni 4.2, fedha za tozo bilioni 6.95, fedha za jimbo ni bilioni 2.5 na fedha za miradi ya maendeleo shilingi milioni 555. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango huu tunatarajia kuzifanyia matengenezo barabara zenye jumla ya urefu wa kilomita 356.91 kwa mchanganuo ufuatao. Aidha, tunategemea kujenga barabara za lami mpya kilomita 3.73. Tunategemea kujenga barabara za changarawe kilomita 155.16 na tunategemea kufungua barabara mpya kilomita 198.02. Pia tunategemea kujenga makalvati ya kawaida 182, madaraja saizi ya kati 4.
Niwaombe sana wananchi wa mkoa wa Katavi, alama hizo, miundombinu hiyo ni kwa manufaa ya wananchi. Niwaombe sana waendelee kulinda, kutunza miundombinu yote, barabara, madaraja, vyuma vya madaraja, alama mbalimbali za barabarani, miundombinu inayoelekeza anwani za makazi na miundombinu mingine yoyote ya serikali ikiwa ni pamoja na majengo. Niwaombe watunze sana, walinde sana, kwa sababu ni kwa manufaa yetu sisi wenyewe Wanakatavi. Tusikubali hujuma yoyote ya kuharibu miundombinu hiyo, kwani itakuwa ni hasara kwetu sisi wenyewe wananchi wa mkoa wa Katavi.